Kina wajibu wa kuhakikisha kinakaribisha mazungumzo ya kidiplomasia baina yake na vyama vingine vya siasa ambavyo wanapishana kimtazamo. Nakumbuka CFDD na FDD kule, watu walikaa wakazungumza kwa mustakabali wa nchi yao, na mpaka leo hali iko shwari. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala ni kwamba kinayo dhima ya kuhakikisha inaleta Watanzania pamoja, nchi pamoja, na kusikiliza pia hawa wanaosema no, kwani wanasema no, wanataka nini, kuna nini, kuna sababu gani? Nadhani hayo yakifanyika hayo kwa umakini mkubwa itasaidia kuharmonize nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kudisregard completely. Ni kwamba kila upande utimize wajibu wake vizuri na hatimaye nchi iweze kubaki salama, kwa sababu sote tunachulia ni nchi yetu ya Tanzania. Sasa nitashangaa kuona kuna chama cha siasa ambacho kinafurahia yaliyotokea juzi, kwamba nchi imewaka moto, kimenuka, uchumi umeharibika kwa kiasi gani, mapato ya serikali yameharibika kwa kiasi gani. Sasa unachoma hospitali ya serikali, unachoma zahanati, unachoma mwendokasi ambayo wewe ndio unapanda kila siku, unachoma hospitali ambayo unakwenda kupata tiba, unadhoofisha nguvu ya serikali ya kutoa huduma kwenye jamii yetu. Haya tujue ni madhara makubwa ambayo waathirika ni sote, ni sote. Viongozi wanaathirika, wananchi tunaathirika, wafanyabiashara wanaathirika, kila mtu anaathirika. Hakuna maana baki salama katika hali kama hii. Mwisho ni washukuru wale wote ambao dhamira zao ni njema kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, ambao dhamira zao ni njema kupinga uhalifu na makundi ya ugaidi. Haya lazima myakemee, tuyakemee kwa pamoja ili nchi yetu iweze kubaki salama. Nimekupa mfano halisi kwamba wamesimamisha gari, wanachoma moto gari la raia kama mimi na wewe, wanakwenda kuiba bidhaa dukani. Ni nini hiyo? Huo ni uhuni na ni uhalifu. Lakini very logical, kwa sababu kuna tukio la uchaguzi mkuu la tarehe 29, nikasema Chama cha Mapinduzi ambacho chama tawala kinayo kazi ya kwenda ndani kuangalia kwa nini tarehe 29. Kwa hiyo sina comment yoyote ambayo ni associated na previous activities, isipokuwa mimi ambacho nazungumza, kwa sababu ni siku ya uchaguzi, lazima tu reason sasa kwamba kwa nini siku ya uchaguzi imetokea hivi, alafu sasa kazi ianze kufanyika kwamba whether kulikuwa kuna vitu vingi nyuma vilikuwa accumulated huko nyuma na ni vitu gani. Kwa mfano mimi nitegemea kitendo cha magari ya mwendo kasi kuchomwa ile siku za nyuma kabla ya uchaguzi, nilitegemea kiweze kuonwa katika sura nyingine na tahadhari nyingi zichukuliwe kuelekea sasa huku mbele. Kwa hiyo majibu yangu yako hivyo kwa ufupi sana, kwamba tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Hao wahuni si Watanzania hawa, si wamo Watanzania wahuni wetu wako mumu. Kwa hiyo pia na wahuni kuwasikiliza nao sio vibaya, pia na wenyewe wanasema nini katika aspect ile. Ni vizuri kuwasikiliza wote.
Kwa hiyo hapo unashauri vyama sasa vikutane, kwa sababu ukisema wahuni Hatuna mtu ambaye tunaweza tukasema anaenda kukutana na rais.
Ndio.
Labda ungesema ni Chadema, Kafu, nani wakutane vyama au ni vyombo vya usalama vikutane na rais kwa ajili ya kushauriana.
Majibu yote yanafanya kazi. Jambo la kwanza, nyote ni mashahidi hapa. Tulisikia kauli za wakili mwenzangu Lissu ambaye yuko anapambana kesi yake akisema kitanuka tarehe 29 tutavuruga uchaguzi. Tulisikia hayo huko nyuma. Lakini tumeshuhudia pia uchaguzi kweli kimenuka kwa staili yake ilivyonuka, si ndio? Ndio maana tunasema kwamba ipo kazi ya kisiasa ya kufanya, sio ya kubeza, ya kufanya, ya kuharmonize hii hali na kuona kuna nini huko katika milango ya kisiasa. Ni muhimu. Lakini nafasi ya wahuni haiwezi kuondoa ukweli kwamba wako wahuni wanaofanya hayo mambo, lakini pia mimi sina ushahidi wa matakwa ya kisiasa yaliyoletwa tarehe 29 yakakataa kushughulikiwa. Sina. Lakini tunaona eruptions za watu wameshika silaha mitaani, wanajinasibisha kuwa polisi. Mimi ninakwambia nimevamiwa mimi, narudia mara nyingine, na watu walioshika silaha na sio polisi.